Mtaalam Meshack Kapingo, mzee wa hip hop.
Mzee Muhehe tena sio Muhehe original, rais wa Wahehe Tanzania.
Muhehe original.
Yaani ukizungumzia rais wa Wahehe Tanzania ndo mimi hapa. Hey, kama kawaida yangu mimi mzee wa hip hop na nazidi kuwalipua na nawaunguza kweli kweli. Wananiita moto wa gesi aka tiba kwa mdomo aka rais wa Wahehe mzee wa hip hop.
Wanasema tiba kwa mdomo sasa hivi ndio inaenda kukoma pale tarehe 30. Simba ambavyo atakuwa anakufunga.
Usinichekeshe mimi kwanza jamani. Huyu si, kwanza sasa hivi mnaposema kwamba Simba nitakuwa mbadilishe majina jamani. Kwa sababu mnavyomjua Simba, Simba siku zote waga anatembea ndugu zangu. Simba siku zote utamkuta yuko Mikumi, siku ya pili utamkuta yuko Serengeti, siku ya tatu utamkuta yuko Selous, sometime utamkuta yuko Iringa, kuna mbuga za wanyama kule inaitwa Msembe. Lakini huyu ambaye mnamuita Simba, huyu hapa hapa, huyu sio Simba tena, sasa hivi ni Simbilisi. Kama unavyomjua Simbilisi, yeye ni bandani, hata ukimtoa nje anatafuta tafuta chakula ulichokimwaga mwaga nje, kama watoto walikuwa toka kula kula bagia bagia, atatafuta tafuna vibagia, mwisho siku anarudi bandani. Kama mlivyoona wenyewe, sio yule sio Simba tena. Ndani ya misimu minne, yani unachoniambia kwamba Simbilisi anaenda kunituliza mimi hiyo tarehe 30.
Kwani haiwezekani?
Inawezekanaje? Hivi ndani ya misimu minne kama mtu kapanda, kashuka, kanengemka, kakaba, kaiba, kaua, lakini kashindwa kwangu mimi kuchukua pointi 4. Mzunguko wa kwanza unaga unaisha pale piem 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 sare. Tunatoka tunatambishiana pale. Tutaona mzunguko wa pili utakaofuata lazima nikukande. Tunatoka pale vifua mbele. Mwisho wa siku kipindi cha mzunguko wa pili ukifika na mkanda kidude kimoja nje. Rudisha rudisha na wewe. Wanatoka wanatoka wanatafutana pale baada ya kuelekea kwenye klabu yao ya Simba pale ambao wanauza mitumba au kwenda kule Bunju kwa wale mama nanasi. Mwisho siku wanapotea njia wanaenda kuelekea Mbagala, tunaweza kuwaelekeza kwamba njia hii huko nendeni Bunju kutafuta mwenge. Utakuja kunifunga mimi tarehe 30 na wakati nataka nivunje rekodi kwamba nataka nimuonyeshe tarehe 30 kwamba nitakiwa ukiwa kidume ukitaka kuchukua ubingwa, maana vidume ndani ya nchi hii ingawa kinajulikana kimoja tu ni Yanga, lakini na kale kingine kanajidai na chenyewe ni kidume, lakini okay, wakati tunasema anaposema yeye kwamba ni kidume, wakati tunakubaliana hivyo hivyo anavyotaka yeye. Sasa tunakwenda kuonyeshana umwamba, yeye ukuonyesha ukidume mbele ya timu ya wananchi iliyoanzishwa mwaka 1935 kashindwa kuonyesha ukidume wake. Tena misimu minne kaambulia pointi 4. Tena misimu minne nimechukua pointi 16. Nani kidume kama sio mimi? Kwa hiyo tarehe 30 mimi mwenyeji kwa mgeni wangu huyu Bihindu huyu anavyokuja pale uwanja wa Taifa.
Bihindu ni nani huyo?
Sisi Mbilisi, kwani yule shabiki wa mwanachama wao yule alikuwa anataka kuchukua ile Simba ila ichukue yake. Mwisho wa siku Bihindu wamemlambalamba makofi pam, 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 kakimbia. Si timu ya Bihindu ile, au hujui kama ile timu ya Bihindu, au hujui hilo?
Ndio. Watu wanapata mashaka kwa maana Simba Sports Club ametoka kwenye robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa maana atakuja na hasira sana za kuwafurahisha mashabiki wake. Uone hii kama itaingia za kichwa hii.
Bwana mimi juzi ni jana mimi niliweka movie moja hivi ya ngumi. Bwana kuna jamaa mmoja alikuwa anatumia ngumi akaona yupo ulingoni anapiga ngumi akiwa ametulia. Unaona bwana? Mwisho wa siku yule alikuwa ametulia yule akaweza kushinda. Sasa kaingia huyu wa pili. Alikuwa anapiga kwa sababu alikuwa anakikumbuka mke wake aliwahi kufa, kwa anapiga kiasira. Yule anaitwa DJ Mark akatangaza akasema huyu anapiga ngumi kiasira hasira huyu. Ninaweza kukuta na movie yenyewe ikamshinda, mwisho wa siku kweli kadundwa. Kwa hata huyo Simbilisi akija kwa hasira hasira na mlamba 4, akija kiutulivu tulivu na mlamba 3. Bwana Simbilisi mimi anitishi mimi ndugu yangu.
Unasema 3 lakini mbona katika mechi ambazo umemfunga unamfunga moja cha dawa.
Ewa.
Alafu na katika mechi ambayo unamfunga muda unakuwa ni saa 11 kimoja.
Unajua siku zote bwana ukiwa na mpenzi wako ndani, unajua lazizi lazima mlembelembe bwana. Kwa sababu yule pale kama nilivyokueleza Bihindu, unaona bwana ni mwanamke huyo, unaona bwana. Kwa hiyo sasa kama mpenzi wangu, lazizi wangu, mahabuba wangu, wakufa na kuzikana, sasa siwezi kukupiga makofi mawili. Ndio maana waga nampiga kofi moja na makofi yenyewe waga simpigi. Maana kuna makofi aina mbili. Kuna mapigo makofi ya pa, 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 pam, alafu kuna makofi ya pa, pam. Unaona? Sasa yule mimi waga nampiga ya vidole pa, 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 pam, lazima vichore kwenye zafa.
Sasa ile ile
Ma, pa, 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 kipenzi changu. Sasa huyu Simbilisi uwaga analifunga goli mbili kipindi cha pili uwaga anachomoa, lakini yeye jamani uwaga anamtandika kigoli kimoja, ta, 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 bam, rudisha rudisha, piem piem piem, dakika 90 anakutana amekufa pale goli. Sasa hivi wewe unilinganishe mimi Simba ambaye kachukua misimu minne kaambulia pointi 4, anakuja kukutana na Yanga hii nakabidhiwa kombe muda si mrefu.
Uje mimi na mimi ili unajua ubingwa watu hawajagundua. Unajua ubingwa ili uweze kunoga, unajua nitakuwa mtandike mtani wako. Sasa wewe unachukua ubingwa, mtani wako umeambulia pointi moja ndani ya msimu mmoja. Wewe una timu wewe. Na kati kwako nimeshachukua pointi 4. Kwa mimi nataka nijivunie tarehe 30 kwamba naenda kukabidhiwa ubingwa.
So anasema katika mechi zenu Utopolo, katika mechi zenu kuna kuwa na mambo mengi sana, kuna kuwa na ile nini vipi, kwa sababu huoni kama hizo pia anaocheza vizuri huko
Bwana Yanga na Simbilisi wale anayetumia mpira wa kinyemba ni Simba, kwani hata juzi wakati anacheza mechi za kimataifa jamani, baada ya kupatikana penati ile ya Morrison ile cha kubanga ile, wale jamaa baada ya kulalamika kwamba hiyo sio penati, penati mchongo, kama mnabisha nendeni mkaangalie kule VAR ndani. Bwana wewe, yule unani yule refa yule wakafu ikabidi aingie chumbani. Baada ya mwisho wa siku anakuta wazungu wote wamebaki what Tanzania problem. Wamekuta What problem Tanzania?
what?
Wamekuta makamera na ma TV yale yote ya VAR yameandikwa no network no signal. Mwisho wa siku wazungu wameweka kwenye makamera, wanaona baada ya kumwona Morrison na ile anavodondoka ile penalty mchongo, wakakuta paka kadondoka katoka huku kaenda huku katoka huku kaenda huku. Sasa jamani, waka anajiuliza what is the paka, what is the cat, katokea wapi huyu paka na kati uwanja wa taifa hapa akai hata mtu mmoja pale? Tunaona limezunguka jeshi alafu kuna bonge la ukuta, paka akapitia wapi? Kwa akagundua kwamba this is a Simba, this is a paka, this is a cat. Wale wachawi waganga kienyeji hata nguo zao zenyewe zinaashiria kabisa ni waganga.
What?
What is Tanzania? What is the problem? Kwa sababu ukiangalia yale makamera yale tangia ya uwashe mwaka 1942 hajawahi kuzima. Sasa kwa nini watu wamesafirisha na ndege kutoka Ulaya wameyaleta Tanzania, mwisho wa siku lije lizime kwenye mechi hii ya wale jamaa na hii timu ya Simba? Jamani, kama sio kutumika kiunyemba unyemba ni nini jamani? Tunaona paka na zulula uwanjani na kwenye makamera.
Ndio Utopolo. Tajiri GSM ameweka mzigo milioni 400 kwa wachezaji wa Yanga kama watashinda hii mechi. Mzigo huu nadhani ni wa kumuua Simba huu. Mbona mwingi sana?
Sasa wewe bana, ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Unajua kipindi cha nyuma hata Yusuf Manji alikuwa akitoa motisha kama hizi kwamba unavyoelekea kwenye mechi unawapa motisha vijana kwamba mkiliduruga ili mkichukua pointi 3 kuna hela kadhaa kadhaa, mkilipiga ili simbilizi kuna hela kadhaa kadhaa. Sasa hizi motisha hizi za GSM ndio ile Yanga ya Manji sasa imesharudi. Na mimi nakuhakikishia ndugu yangu, kwa wachezaji wale waliokuwepo pale Yanga, haki ya Mungu Simbilisi Jumamosi atoki, kwa sababu nikiangalia Yacouba Songne ndani ya nyumba ambaye amekosekana karibu mechi 20 lakini tumepata ushindi. Ya anakuja Bangala kakosekana mechi kadhaa lakini Jumamosi yupo. Yusuf Morocco kakosekana katika mechi kadhaa tumepata ushindi. Tena nyumba. Yakuba nani yule mtoto yule mtoto yule nani yule Khalid Aucho kakosekana mechi kadhaa Jumamosi ndani. Simbilisa anatokea wapi? Mimi nina watoto wadogo wadogo akina wale akina Nkane, nina watoto wadogo wadogo yule Chico Ushindi. Uje unilinganishe mimi Bobo Onyango enda kakabane na Feitoto, hiyo ni sawa sawa kwenda kucheza treni kugonga kibajaji.
Hapo hapo ngoja nikushike moyo kwa sababu maana ninapokutajia hichi kikosi nikushike na moyo kabisa nione mapigo yako yanaendaje.
Mama yangu lala.
Haya, nakupangia mbele kule, wanasema wenyewe ubavu Sakho, ubavu Morrison. 10 yuko Chama, mbele anaanza Kope Mugalu. Pale katikati Bwalya. Mbona kama moyo una nani wewe?
Hao kina Sakho kwani wamezaliwa sasa hivi jamani eh? Kwani hao kina Sakho hao wamezaliwa upya? Jamani, Sakho ni yule yule anafundisha watoto kuvuta bange, ndio maana hata sasa hivi ukifanya hivi polisi anakukamata na kuweka ndani. Hey, sasa hivi ngoja lipita defender hapo. Ukifanya fanya anajua huyu mvuta bangi, anakukamata na kukuweka ndani. Lakini sasa hivi ukienda hata jeshini, Mayele ndo top scorer. Juzi nimeenda pale nani kwa askari wale nani wapo, wale FFU pale nani pale. Hapa wapi hapa Mombasa. Nimefika pale nimekuta kibao kimeandikwa, nilikwenda kumwangalia ndugu yangu mmoja alikuwa amepata ajali ya boda boda. Nimeenda pale nikuta kibao kimeandikwa stop, nikabidi nisimame. Askari anambia simama Mnyalu. Kusimama pale akaambia tulia. Nilivyotulia pale askari ananiambia haya. Muda askari yupo kwenye kibanda ananielekeza haya muda Mnyalu, ananiambia haya muda umefika. Nimeona tetema kwa kakamavu, akaanza kutetema, nikaona huyu Mayele huyu, unaona bana. Kuona mimi kabini muendeshe na nimfuate askari na tetema kimayele Mayele. Na kati huku nyonga bange tuvute, nyonga anawafundisha kuvuta bange.
Mayele ukatetema kile kikakamavu kama askari. Askari yule.
Tembea kwa kakamavu nikaona tetema namna hii, unaona bana. Kikomando komando.
Sasa ukizungumzia Fiston Mayele anapiga magoli ya Old Trafford. Unaona bana, yule mwingine Sako jamani anavutisha bange na anapiga magoli ya Vingunguti pamoja na kule nani kule wapi kule na wapi Kiembe Mbuzi pamoja na nani?
Magoli ya Vingunguti mbona mpaka Kafu anayaposti wakimpa goli bora la wiki.
Nani goli la wiki kutoka wapi?
Sila Sako.
Unajua siku zote mtoto akishapotea njia lazima umlembelembe kwamba mtoto hukupotea njia bali njia hii hapa. Unaona jamani, kama kweli Simba angekuwa na kikosi jamani, kwani Simba huyu nyewe waandishi wa habari ambao mnamproduce, mnampampa misifa, mnashindwa kumuuliza.
Wanamfanyaje?
Si mlikuwa mnamproduce, wanadai wenyewe kwamba si mnamsifia sifia. Jamani, kwani mlikuwa mnashindwa kumuuliza hivi wewe Simbilisi unapiga kelele, kwani ulianza michuano hii? Jamani, kwenye klabu bingwa alipiga mechi ngapi? Moja tu, kaanzia kule kampa mtu boda boda kuja hapa kapewa noa. Biashara imeishia papa. Simbilisi jamani, kwani alianza mechi hizi? Jamani, tufanye, unaona Libegi. Kipindi kile tupo klabu bingwa mimi na yeye ni saa sana watoto waliokuwepo sekondari. Mwisho wa siku tulikuwa tunabeba wote madaftari ya sekondari. Mwisho wa siku kumbe yule mwenzangu alikuwa chakubanga chakubanga, anabeba na madaftari ya chekechea kwenye mabegi na alijua afiki kokote. Na ndio maana katolewa kule kwenye mechi za kimataifa kwenye ambayo ni shule kama ya form 4. Kadondokea vidudu, kama unajua vidudu huku nyuma hakuna darasa bwana, si mnaona wenyewe. Kasoma kisomo cha kwanza hapa. Kaenda kula vidudu, kasoma wapi kule alikokwenda kuzurura kule. Bwana, sio hapa sasa shabadilisha kauli, tunakuja kwa hasira sijui kwenye ligi kuu. Kwanza Simba imekufa kiume. Sasa nawauliza wale wenye timu ile. Kufa kike kupoje? Kufa kiume kupoje? Kweli mbali hakuna chemecha kimataifa.
Mzee wa Utopolo, watu wengi hapa kuna bato ambayo watu wanaisubiri sana. Ukiacha Simba na Yanga kuna bato ambayo watu wanaisubiri. Bato ya Kongolizi kwa maana ya Inonga pamoja na Mayele. Wote hawa Wakongomane. Lakini katika mchezo wa kwanza alimsindikiza nje na akasema si ndio huyu hajatetema leo. Kwa hiyo Mayele kaweka ahadi. Wewe vipi unatazamaje ukimwangalia kiwango cha Inonga ambacho ameonyesha katika michuano ya kimataifa, michuano ya ndani, vipi katika mchezo huu wa dabi?
Kwanza ukizungumzia habari ya Inonga, ujue Inonga mpaka sasa na mawazo. Kwa sababu wanasimbilisi wote sasa wanamzungumzia Inonga au achie timu yao. Kwa sababu alipiga ile penalti huko anatetema, na ile kutetema watu wakujua alikuwa anatetema anasema mama. Ina maana naenda kukutana na mzee wa kutetema Mayele mama. Mbona kazi nayo? Kwa Mayele ni kama kambale, hakamatiki, yuko kwenye maji ukimkamata anateleza. Kwa hajiandae huyo Manula na huyo Inonga, Manel Manula nani yule Mayele. Lazima ateteme kwa sababu kashaweka ahadi. Alianza na ule ndugu yake ule muuza juice ule kamwaga mia za mkola kule, katetema kwenye kiwanda cha muuza juice kule za mkola kule, akaja hapa.